Hicho. Na mimi niliamini kabisa huyu kulingana na ule mtoto alivyo wa ajabu ajabu, kama kuna kilichotokea huko atanitoa kwenye concentration yangu kubwa, ataniharibia mudi, hakuna kitakachoendelea.
Mm.
Hii simu nitaipokea mwishoni kabisa mwa ratiba zangu za leo, ndio nitampigia nimwambie imekuwaje.
Mm.
Kumbe ila asubuhi ndo alikuwa ananipigia, anataka niambie kwamba nimwambie yule itakuwaje. Mtoto kafikishwa kule, unaambiwa wakamweka kwenye sehemu kama kwenye mbao, kuna miti fulani hivi kama sijui miti gani, alafu akaweka kama chombo kina mawese, kina maziwa, kina asali, akamweka.
Mm.
Huyo mtaalamu akaingia naye humo ndani akamuosha, alafu akamuhifadhi kwenye kama sehemu mtoto anakalishwa kama kwenye beseni, lakini sio beseni, ni dude la asili, mtoto anakalishwa.
Mm.
Kaambia wazee, kama huyu mtoto ni mtoto wa kawaida au hana tatizo lolote, tukienda humo ndani tutamkuta. Lakini kama ana tatizo lolote, huyu mtoto anaweza akaja huku nje akabiringika huko kwenye karai akaja huku nje au tukamkosa. Wakammiminia mtoto maziwa, wakammiminia mawese, wakammiminia na asali, alafu wakamkalisha kwenye hicho chombo.
Mm.
Walipomkalisha kwenye hicho chombo, wametoka nje wanaimba imba nyimbo zao, wanafanya fanya mambo yao, kurudi ndani mtoto hayupo. Mazingira ambayo hayaeleweki, yule Jordan hayupo. Neli akaanza kuleta kama fujo pale, mtoto wangu mtanipa, mtoto wangu mtanipa, mtoto hayupo kivipi? Ameleta pale mgogoro, wazee wamemshika, wanamwambia kwamba ni mambo ya kikawaida, kwamba hata kama eti ni mtoto mwanaume umesingiziwa mtoto na mwanamke ukampeleka huko kwenu akamfanyia hicho kitu, kama sio mtoto wenu uko alikopeleka inaashiria mtoto sio wenu, hatotoweka kama sio damu yako ukimpeleka kwenye hilo tambiko.
Kama sio damu yako.
Hiyo story sasa ya kwamba huko kilitokea nini anakuja kuhadisia Neli baada ya kurudi. Kama mtoto sio wako atalia au atafanya vurugu, atatoka tu nje ya kile chombo, yani atatoka. Lakini kama ndio hivyo tena kuna ushirikina uliozidi kwamba ni mtoto wa madawa, lazima atapotea. Lakini wao hawakuwahi kujuaga kwamba kuna watoto wanapoteaga. Uwaga wanajuaga tu mtoto atafukurukuta huku na kule, utajua usio damu yenu. Yaani kwamba ni sehemu wanampelekaga wenyewe wazee wanapafahamu.
Mm.
Waliporudi mtoto hayupo sasa na
Kwenda kupima DNA hapo kishirikina.
wenyewe wanajua. Kwa hiyo walipomwambia Witi kwamba mtoto na walipomwambia Neli kwamba mtoto haonekani, ni kitu kilikuwa kwanza kigeni kwao, hawajawahi kukiona. Wameshazoea tu mtoto akiwa sio wa damu yao anakuaga wa aina gani, lakini mtoto haonekani. Neli kudai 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 fujo hapa hapa na pale, paka akashika panga, anaambia wazee ataua mtu, anamtaka mwanae.
Mm.
Wanamkalisha, anamwambia huyo sio damu yako, na sio tu damu yako, sio mtoto wa kawaida. Yaani sio tu damu yako, sio mtoto wa kawaida.
Kawaida.
Kamwambia mwanamke mtoto kamtoa wapi? Aidha awe amemnunua au amempata kwenye sehemu ambazo hazieleweki. Neli unaambiwa akakurupuka pale, akawaacha kwanza wale wazee kule kule huko huko kwenye mambo ya matambiko. Karudi paka nyumbani. Aliporudi akamkuta naye Witi amesimama mlangoni anangoja, je, huyu mtoto anarudi au nini kinatokea huko? Kwa sababu muda huo anampigia mtaalamu ampati, muda huo mimi simu zake sipokei. Neli akamwambia tu Witi, Witi ule mtoto umempata wapi?
Mm.
Niambie tu ukweli, mtoto umempata wapi? Witi hakuwa na cha kujibu. Witi hakujibu lile swali, aliingia ndani, akachukua begi lake la mgongoni, akachukua na hela aliyokuwepo nayo, akalivaa, akaanza kuondoka. Neli anamrudisha, Witi unaenda wapi? Niambie ule mtoto umemtoa wapi? Niambie umemtoa wapi? Witi akamwambia kwani umempeleka wapi? Neli sijui ni hofu, sijui ni nini, akawa amekata moto pale pale, akazimia.
Mm.
Alivyozimia ndo Witi naye akaondoka moja kwa moja. Akaondoka paka sehemu ya stendi, akapelekwa sehemu ya kupanda gari za mkoani, akakata tiketi. Ilikuwa bado ni asubuhi kama saa tatu, saa tatu. Akapanda gari, ili mradi tu hata kama alikuwa anaishia wapi, ili mradi yeye anataka kwenda wapi? Mwanza.
Mm.
Witi anakuja kunipigia, mimi nakuja kupokea simu ya Witi kama saa 2 kasoro ndo nampigia, namwambia Witi nilikuwa busy, ananiambia mimi nipo njiani. Nimeanza safari ya kwenda Mwanza. Nikamwambia si umeniambia upo Kigoma wewe? Akaniambia kila kitu kimeisha haribika, mtoto kapelekwa kwenye tambiko kapotea. Neli naye pale chini kadondoka, sijui kazimia, sijui kafa, mimi sijui. Mimi nitakutafuta, lakini kwa sasa hivi nazima simu. Nitakutafuta.
Mm.
Basi mimi ndo, yani mimi na ndo nikawa nasema Mungu wangu sasa itakuwaje? Sijui Neli, sijui Witi. Mimi akili yangu ilikuwa inaniambia Witi atakuwa kahadisia. Kwa hiyo Neli anajua kabisa sisi tunafahamu swala zima la nani? La yule mtoto. Mimi nikawa kichwa changu kinawaza, yani simu ya Neli inaingia hapa muda sio mrefu.
Na mimi nilikuwa naamini kabisa Witi atakuwa kahadisia kilienda hapa kikafanya hivi kikafanya hivi. Nikampigia Karo simu nikamwambia kila kitu Witi kimeharibika, kila kitu, mtoto ameenda kufanyiwa sijui tambiko, sijui kutairiwa, sijui kufanyaje, mambo yameharibika, mtoto unaambiwa katoweka. Karo ananiambia sasa, kasema kwamba sisi tulikuwa tunafahamu kuhusu hilo swala huyo mtoto. Hajasema yupo njiani anaenda Mwanza. Nimekata simu ya Karo, nimekaa mimi najiuliza maswali yangu binafsi. Neli akanipigia simu. Upo wapi? Nikamwambia mi nipo sehemu vipi? Akaniambia naomba mpigie simu Witi, simu apokee simu, Witi apokee simu zangu. Nikamwambia kwani Witi haupo naye? Sasa inabidi sasa ujaribu kuuliza kwa njia ya utaratibu. Kwani Witi upo naye? Akaniambia Witi sipo naye na kilichotokea huko mimi hata siwezi kukuelezea. Ila tu kama Witi anapokea simu zako naomba mwambie asiondoke kokote. Asiondoke kokote. Mimi nikamwambia ngoja nijaribu kumpigia. Mimi nampigia tena Witi, Witi hapatikani. Nani anaendelea kunipigia simu akaniambia Witi sijui mtoto ule kamtoa wapi, tumempeleka kwenye tambiko, huwezi amini mtoto katoweka. Hivi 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 na hivi, wazee wanasema kwamba ule mtoto sio wangu, kumeenda hivi, kumeenda hivi, kumeenda hivi. Nikamwambia kwa hiyo Witi uko wapi? Akaniambia Witi kaondoka. Mimi sitaki Witi aondoke. Mimi nataka tu anielezee hata kama imekuwaje imekuwaje, mimi sitaki Witi afanyeje? Aondoke. Kwa hiyo mpigie simu msubirishe. Mimi sasa nakuja kumpigia simu Witi ili nimsubirishe, simpati. Muda unazidi kwenda, najaribu najaribu, Neli ananiambia hata kama alimtoa wapi haijalishi, lakini Witi asiondoke akaniacha. Mtoto ameshatoweka na Witi asiondoke akafanyaje? Akaniacha. Basi ikawa ipo imekuwa mbaya, yani imekuwa mbaya. Mpaka namwambia Karo, hebu jaribu kumpigia Witi, huenda mimi kanifanyaje? Kaniblock au kuna kitu kafanya, hebu jaribu kumtafuta. Mtafuta Witi, tafuta Witi hapa, tafuta Witi pale. Ni hapatikani siku mbili siku tatu, mpaka Neli akawa amefunga safari amerudi Dar kutoka Kigoma. Mimi na kazi yangu kule ikawa imeisha, nimerudi Dar, tukakutana na Neli. Neli anakwambia mimi sijui kamtoa wapi, sijui imekuwaje, sielewi, lakini mimi namtaka Witi. Witi saa hizo hakuna anayempata yeyote, mimi simpati kokote. Nikajaribu kumpigia mama yake mdogo nikamwambia Witi kafika huko. Baada ya siku kama 5 tayari zilikuwa zimefika, nikamuuliza Witi amefika huko? Mke wa mjomba wake nikawa nampigia. Akaniambia ndio amefika, kuna tatizo gani? Nikamwambia ma, mimi najua unajua kila kitu kuhusu Witi na mtoto wake, sio kitu cha kukuelezea. Kila kitu kimeshaharibika, lakini Neli bado anamhitaji Witi. Mpe simu Witi, simu Witi hataki kuongea na mimi. Namwambia tumpe simu Witi mimi niongee naye, hataki kuongea, hataki kuongea. Siku yote nambembeleza. Witi naye anawapigia kwao simu hivyo hivyo, anaishia kuongea na mjomba na mke wa mjomba wake. Lakini Witi hataki kuchukua simu. Imepita baada ya siku kama 3 tena, nampigia mke wa mjomba wake namwambia naomba niongee na Witi. Kama ananisikia basi weka loudspeaker anisikie. Nikawa namsihi Witi, pokea simu nisikize, kama kila kitu kimeshaharibika it's okay, lakini pokea simu nifanyeje? Nisikilize hata dakika 2. Witi akapokea simu. Anapokea simu analia. Nikamwambia sasa ishatokea, unalia afu unafanyaje sasa? We Neli bado ana nini? Ana shida na wewe. Neli anataka urudi. Akaniambia mimi nikirudi Neli nitamwambia nini? Nikamwambia hayo maswali tulikuwa tunajiuliza kila siku, kumbuka. Hatujaanza kujiuliza sisi hilo swali leo. Na hicho kitu kilikuwa kina possibility kubwa sana ya kutokea. Mimi akijanishtua kwamba nini hiki, lakini nilisha ni matokeo hasi na chanya mimi nilikuwa nayo.
Na mara nyingi vitu vivyo huwa havidumu.
Havidumu, na mimi hicho kitu niliisha kihisi. Nikamwambia sasa kama wewe sasa hapo kama unahisi unaweza kuja kulifesi na kuliongelea, uje ujue wewe mwenyewe unafanyaje. Mimi akawa ananiambia sasa Neli atanielewa. Nikamwambia kueleweka mimi mwenyewe sikuelewi. Yaani ingekuwa mimi Neli sikufichi, sikutii matumaini ya uongo. Mimi mwenyewe siwezi kukuelewa. Na sijui kama anaweza akakuelewa asikuelewe, hapo sasa ni yeye. Mimi nikampigia Neli simu nikamwambia Neli, Witi kapatikana, nimeongea naye. Amesema tu hana hiyo sura ya kuja kukuangalia, hiyo sura ya kuja kukuangalia wewe ndo amekosa. Na kusema samahani pia atakuwa anakuchefua. Kwa sababu yani hakuna tena, yani hakuna tena kitakachoendelea hapo, yani baina yenu, yani haoni nyie kama mnaendelea nao mahusiano. Akanambia sawa, mimi naomba kuongea naye. Kampigia, akaongea na mke wa mjomba wake, mke wa mjomba wake akampelekea Witi simu. Neli akawa anamwambia yaani hata kama ulifanyaje kwa ajili ya huyo mtoto hivi hivi na hivi, it's okay, naomba urudi nyumbani. Still tuna chance tu kama watoto tutapata, hata tutafanyaje, bila kujua kwamba Witi pia
Hana kizazi kabisa.
Sasa Witi kwenye kuongeongea akamwambia mimi siwezi kukuzalia mtoto, siwezi kupata mimba, siwezi kufanya chochote. Neli akamwambia mimi nimekuelewa, mimi nitatafuta hata mwanamke mwingine nitazaa naye watoto, nitaleta tutalea, lakini mimi naomba tu ufanyeje? Urudi nyumbani.
Neli alimpenda kiasi hicho.
Alimpenda sana Witi.
Mm.
Mimi nikaa Witi akawa ananiambia, akamwambia haya mimi nitalifikiria. Witi akanipigia mimi simu akaniambia sio ananichora nije aje aninyonge kwa nilichokifanya. Nikamwambia mimi sijui hapo, kusema ukweli mimi sijui.
Mm.
Akaniambia huwa anataka aje anipige aniue.
Mm.
Nikamwambia mimi sijui, nitaongea naye. Neli hakuwa anafungua dukani, yani anatamani wewe usiende kazini mkae tu muongee, yani akawa yupo under depression. Mimi nikamwambia wewe kweli unaweza kuishi na mwanamke wa aina hiyo? Mwanamke wako yeye kafanya vyote kwa ajili ya wewe uendelee kubaki kwenye maisha yake na yeye kuficha aibu yake. Mimi swala la kwamba alikuwa na kizazi mimi silijui, ikabidi mimi nimkatae by the way, kwa sababu ndo tungemchanganya kwamba kumbe na mimi hilo swala nafanyaje nalijua, lakini mimi nataka kujua msimamo wake. Akanambia bwana, mimi nitatafuta tu mwanamke mwingine nitazaa naye nitalea mtoto, lakini hivyo. Ikafika sehemu akaniambia lakini du, kama wewe ameweza kushiriki ushirikina mkubwa hivyo, mimi sasa atakuja kuniloga.
Mm.
Mimi nikamwambia sasa wewe ndio ujue kimoja, wewe unafanyaje? Akasema mimi roho yangu bado inamhitaji sana Witi. Na mimi nimeshajua Witi amefanya hivyo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya hali ngumu ya maisha ya kwao, na kwamba aliamini mimi akinizalia mtoto ndo sitoweza kuachana naye, na matunzo ninayompa ndo maana alikuwa anafanya kila namna. Mimi nimemuelewa Witi amefanya kwa lengo gani, lakini mimi bado namuhitaji.
Mm.
Mimi nikampigia simu nikamwambia wewe kama unaweza kubeti beti, kama unaweza urudi uje upigwe uuliwe sawa, kama unaona ukae huko huko maisha yako yaendelee sawa, beti. Kama unaweza kuja kurudi kuendelea na ndoa yako it's okay, hapo ni wewe. Akasema mimi naogopa, yani mimi naogopa, yani naogopa kabisa, sina amani kama yani eti naweza nikarudi nikaja nikawa naishi na Neli kama mwanzo, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mm.
Baada ya siku mbili kama tatu akawa hapatikani tena,
Mm.
hapatikani kwenye simu, hapatikani sehemu yoyote. Siku zikawa zinaenda, siku zikawa zinaenda. Siku nyingine tena akanipigia simu baada ya miezi kama mitatu, akanipigia simu na namba mpya. Unaendeleaje? Safi, kwema kwema, wewe poa. Unaendeleaje? Naendelea tu na biashara zangu huku ndogo ndogo hivi. Nikamwambia kuhusu Neli, akaniambia mimi sisubutu kurudi kuja kuuliwa.
Mm.
Mimi nitakuja tu kumsalimia Neli siku nyingine, lakini eti kuja kusema niishi na Neli hapana, sina imani hiyo. Nikamwambia basi mpigie simu hata umsalimie. Akampigia simu, Neli akaitika. Mpaka sasa hivi Neli bado hajaoa. Na anakwambia tu anaamini kwamba kuna siku ambayo Witi atafanyaje?
Atarudi.
Atarudi, wataendelea kama zamani. Lakini Witi anakwambia imani hiyo ya kurudi kwa mume wake hana.
Bana Neli ni moja kati ya wanaume wachache sana duniani wenye moyo huo.
Mimi nakuwa namwambia beti, jaribu kubeti, kwa sababu hicho kitu kilivyoanza mpaka kilipofikia, hicho kilichotokea sio cha kushangaza, kilikuwa kinawezekana sana kutokea, lakini unaweza ukabeti ukarudi ukaona we mwenyewe inakuwaje.
Mm.
Na mimi naweza nikakushinikiza urudi, alafu kikaja kikakutokea cha kukutokea, ukawa kwenye matatizo.
Lazima awe na uoga kwa sababu sio rahisi pia yani kuamini kwa hivyo.
Kwa hiyo yeye anaendelea na maisha yake huko Nyegezi, anafanya tu biashara hapa na pale, kwa sababu tayari alishatengenezewa mazingira na Neli.
Mm.
Neli yeye yupo, anaendelea na maduka yake pale kwenye ile nyumba aliisha ama akampangisha mtu nyumba nzima, yeye anaishi sehemu nyingine Kinyerezi, na duka kule kahamisha, lakini yupo bado
Yuko pale pale. Ah, okay. Hajaoa.
hajaoa.
Jamani, Neli ana mapenzi ya dhati huko. Amempenda Witi kufa kupona.
Na kabla hajahama sisi tuliongea tukamwambia, bwana, sisi mazingira yenyewe yalivyokuwa, tusije tukafa sisi hatujafanyaje, hatujakwambia.
Mlimwambia ukweli?
Tulimwambia kwa sababu sasa mwisho wa siku mimi nilimwambia kabisa, kama unamwambia Witi arudi, ujue kabisa hicho kilichotokea mimi nilikuwa nakifahamu.
Mm.
Na mimi sikuwa nakifahamu kama kingekuja eti kuwa mtoto mpaka ametokea hivi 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 na hivi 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 na hivi. Nikamwambia tu mimi na alifahamu kwamba swala la Witi aliniambia kwamba anaenda kutafuta mtoto kwa mganga. Na aliniambia sio kwamba hana kizazi, hawezi kubeba ujauzito, kwa hiyo anaenda kutafuta mtoto kwa mganga. Hilo la kwenda kutafuta mtoto kwa mganga nalifahamu.
Zile situation za nyoka za nini kwamba alikaa kwako.
Situation sijui za nyoka nini, hizo hapana. Hapana, sikumwambia.
Ah, sawa.
Nilimwambia tu Aliniambia naenda kutafuta mtoto kwa mganga, mimi nikamwambia basi kama ni binadamu amekufanyia uzito uweze kubeba ujauzito, kajaribu bahati yako, ndio huyo mtoto kampata huko. Ndio hivyo story ikawa imeenda hivyo.
Katisha kwanza. Kama kawaida, bado tunaendelea na story yetu nzuri pendwa na dada yetu mzuri mzuri pia na pendwa. Na bado yuko na matukio mengi ambayo pia katika safari yake ya maisha kwa namna moja ama nyingine aliweza kuyapitia ama kuyashuhudia kwa watu wake wa karibu, na yeye atatusimulia hapa na tupo naye na anaendelea kutupa zile story ambazo kwa namna moja ama nyingine zitatufunza, zitatufanya tujue vitu vingi ambavyo tulikuwa tuvifahamu ama tulikuwa tunahisi tu vipo lakini hatuna uhakika. Sasa tutaweza kufahamu vitu vingi sana. Tunaendelea na story leo. Mbona unani uko poa?
Niko poa.
Shwari kabisa.
Shwari.
Sawa. Sasa baada ya pale uliniambia kuna tukio lingine lilitokea huko Moshi.
Mm.
Sasa nataka uendelee pia kutuelezea kwa kina tukio hilo la Moshi lilikuwa vipi?
Mm. Au, kuna kipindi fulani hivi nilienda kwa baba kwa ajili ya kutembelea kama ilivyokuwa kawaida. Nilikuwa naenda nisalimia na kaa hivi. Sasa hicho kipindi mi nilivyofika nilikuta kuna story kwamba kuna cousin yetu amelazwa, binamu I mean, amelazwa. Huyo binamu ile mara kwanza nilivyoenda ni watu ambao nilitambulishwa tambulishwa, na kila nikienda huwaga na tuna yani watu wanatembeleana. Kwa sababu si mtu anaishi mbali sana na mwenzia. Unakuta shangazi hapa, mjomba pale, sijui nani hapa hivyo. Ni watu wanaishi kama kwa clan moja tu hapo. Kwa hiyo ni watoto nawaonaga, ni mabinamu tunajuana. Basi nilivyofika nyumbani, nimepokelewa vizuri, ratiba zingine zimeendelea. Nikaambiwa kwamba kesho watu wako na ratiba ya kwenda hospitali kumuona binamu anaumwa. Nikamwambia binamu gani? Akaniambia ni ule binamu wa anti fulani, mtoto wa anti fulani anaumwa saa hii ako hospitalini about a week. Mimi namjua sasa, sikuwa na kuelezwa tena eti ni mgani. Nilikuwa namfahamu huyo manzi. Basi kesho yake vile watu waliamka, walitakiwa wakadonate damu. Kwa hiyo walikuwa ni kaka zangu wawili, pia mimi nilienda.
Alikuwa ameishiwa damu.
Hakuwa na tatizo la kuongezewa damu, yani damu ilikuwa inahitajika awekelewe. Haikuwa inafaa mpaka hapo mimi sikuwa nimefahamu kwamba ni damu imeisha kwa sababu gani. Nilijua tu ni mtu ana upungufu wa damu anahitaji kuongezewa damu. Kwa hiyo mimi nilienda kuescort makaka zangu pia kwa ajili ya kwenda kumsalimia. Kwa sababu mama alinihamasisha, usiache kwenda, enda fanyeje? Msalimie. By that time baba alikuwa tayari alishafariki. Basi tukatoka hapo tukaenda mpaka hospitali ya wilaya panaitwa Huruma Hospital. Tukaenda hapo, tulikuwa na watoto wa baba mdogo wawili, nao walikuwa wanaenda kudonate. Wote walikuwa wanaenda kumsalimia pia na wengine kwa ajili ya hilo swala la kuchangia damu. Kwa sababu huyo cousin ana wadogo zake tu, yani yeye kwao ndo alikuwa mkubwa kwa shangazi. Wengine wote wanamfuata walikuwa ni wadogo. Basi tukabebana hapo, tukaanza safari tukaenda mpaka hospitalini. Hapo hospitali ya Huruma haina ratiba ya kuona mgonjwa unaangalia mgonjwa saa fulani ama saa fulani, hapana. Ukifika tu kama uko na maelekezo mgonjwa wako ako ward namba gani, unapelekwa hapo unaenda kumuona huyo mgonjwa wako. Kwa hiyo ni free times unaweza ukaenda tu ukasalimiana na watu wako wagonjwa hivi hivi na hivi. Sasa tulipofika pale tulimkuta binamu mwingine wa shangazi mwingine, mdada ndo alilala naye hospitalini. Huko anaruhusiwa kulala na wagonjwa. Ndo alilala na yeye hapo hospitalini, ndo anamuuguzia hapo hospitalini, yani alimpokea mama yake na huyo binti. Tukamsalimia huyo binamu vizuri, akatukaribisha. Huyo manzi alikuwa amelala kitandani. Basi kwa sababu anafahamiana sana na kina kaka, wanaongea pia kilugha, wanaelewana. Akawasalimia pale kwa Kichaga, wakasalimiana. Pia mimi nikamsalimia vizuri. Sasa tulivyokaa tu hata hatujakaa sana baada ya kumsalimia, akaanza kushuka kitandani. Muonekano wake alikuwa ni mtu ni mweupe kwa uhalisia, Ni mweupe, lakini alikuwa kama anakuwa sijui ni njano, sijui anakuwa ni kijivu tuseme, kama amepauka, yani kuna namna alikuwa hayuko sawa kwa muonekano.
Maana yake ni kwamba alikuwa amedhoofika kiafya.
Amedhoofika ndio, yani tofauti na mimi vile nilikuwa nimewahi kumuona, na si kitambo sana ilikuwa, ni mtu alikuwa amedhoofika sana. Basi anasimama.
Alikuwa na umri gani?
Kwa muda ule sijui alikuwa na umri gani, lakini alikuwa ni msichana anasoma darasa la 7.
Ni binti mdogo bado.
Ni binti tu mdogo, yani ni kasichana tu. Sasa alivyoanza kushuka kitandani, yule binamu tulimkuta sasa akaenda kwa ajili ya kumsaidia. Yule binamu anaitwa Mage, akawa ameenda kumsalimia. Na huyo mtoto alikuwa anaumwa, alikuwa anaitwa Shosi. Basi ni jina la kilugha sijui Shonisi. Anaitwa Shonisi na huyo binamu anaitwa Mage. Sasa Shonisi vile alianza kuamka, binamu ndo akaenda kwa ajili ya kama kumsaidia. Akamwambia anaweza kutembea, sema anaongea sauti ya chini sana. Akaja kwa upande wa kaka, akamuita kaka, yani akamuita kaka, anamuita kwa kumuita hivi kwa ishara na mkono.
Kwa ishara.
Alafu anamwambia njoo. Yule binamu Mage akamwambia kaka, amka nenda, amka nenda, we nenda. Kaka akaanza kwenda. Sasa alikuwa anampeleka washroom za wanawake, kaka akashindwa kwenda. Akaambia huko ni kwa wanawake tu, mimi siwezi kwenda. Sasa yeye analazimisha njoo, njoo uone. Anamuita anamwambia we njoo uone. Sasa vile vile vitendo anavyofanya, karibia watu wote pale wodini walikuwa wameshazoea kwa ile wiki. Ni wodi ambayo si ya mtu mmoja ama watu wawili. Unakuta katikati hivi kuko na corridor, huku kuna wagonjwa, huku kuna wagonjwa. Unaweza kuta room moja ina wagonjwa hata 14. Au unaweza kuta wako 10 ama 9 hivyo, ila si wawili ama watatu wanakuaga. Basi vile bro aliona kwamba huyu anaelekezwa washroom za wanawake, akakataa kwenda. Kulingana na mazingira pia asingeweza kwenda, yeye ni mwanaume na kule wanaingia wanawake na kuna wagonjwa wanaingia wametoka kuoga, kuna watu wanauguza wagonjwa, kuna movement za wanawake. Basi hakwenda. Basi akamwambia arudi, akawa ananiita mimi. Alipokuwa ananiita mimi, yule binamu naye akaniambia nenda Bina, usiogope, enda uone. We enda tu uone. Tukaenda, kanishika mkono. Tumeenda paka, tumeenda huku kuna toilet, huku kuna bathroom. Hatukuingia huku toilet, akanipeleka bathroom. Akaniambia unamuona huyu mtu? Nikamwambia mtu gani? Akaniambia huoni mtu yuko hapa na ningojeaga mimi tu saa zote. Nikamwambia mimi sioni mtu.